4 mara baada ya ufunguzi wenu mnaenda kukutana naye, mnamhakikishia kupasuka.
Yes. Ndio. Hakika. Yaani kupasuka kuko pale pale. Ndio maana nilisema awali wapunguze aibu kwamba wapasuke tu kidogo 3, 4, lakini ushindi, yaani kila kitu kinaonekana. Sisi kwanza, mimi kama mimi najivunia timu iliyomaliza mwaka jana namba 1 yote ipo, ukitoa Lomalisa tu, lakini timu nzima ipo, na tumeongeza tena wachezaji tena gari balaa zaidi tumeongeza pale. Sasa kuna mtu wa kuisimamisha.
Pengine kwa usajili huu wanaofanya upande wa pili na timu zingine za ligi kuu, huoni kama zinaweza zikawaathiri nyie, kwa sababu nyie kwa kiasi kikubwa mmebakiza kikosi kilichomaliza msimu?
Ndio sisi tumebakiza kikosi kilichomaliza msimu, vile vile tumeongeza wachezaji muhimu, lakini sasa mimi naona hawa wanaosajili ni kuja kutupa changamoto tu, lakini matawi yote mpaka lile ambalo tuliachia Tanga tunataka tuirejeshe. Tarehe 8 tu tuanze kuhesabu makombe
Tarehe 8 mwezi huu.
wa 8 Agosti,
Kwa mnaanza ngao ya jamii, mtakuja Mapinduzi, mtakuja ligi na yote yaliyopo.
ngao ya jamii ama yote yaliyopo, isipokuwa Mapinduzi huwa tuihesabu sana. Kama huwa unafuatilia hata wewe mwenyewe, huwa tunapeleka kikosi B kulingana kwamba mashindano yanakuwa mengi sana, huwa tunapumzisha wachezaji. Hiyo tu ikitokea Mapinduzi, lakini Mapinduzi huwa tuihesabu sana, lakini haya matatu lazima tupite nayo. Na target yetu usajili sio kwamba tu kwa ajili ya ligi. Usajili wetu ni kwa sababu ya klabu bingwa. Sisi target yetu ya klabu ni kufika nusu final. Ijapokuwa mwaka jana isingekuwa figisu, isingekuwa dhuluma, tungekuwa tunaongelea kwamba malengo ya klabu ni fainali na kubeba kombe. Lakini kwa vile dhuluma ilifanyika mwaka jana, basi tunarudia pale pale. Sisi malengo yetu ni kufika nusu, lakini kufika nusu inaweza ikajitokeza na vitu vingine ndo ikaja hapo. Kama malengo yalivyokuwa mwaka juzi, msimu ule ulioisha. Msimu ulioisha malengo ilikuwa baada ya kutolewa klabu bingwa, tukasema basi tuingie makundi ya shirikisho. Lakini makundi, robo, nusu mpaka final tukatolewa kwa goli la ugenini. Lakini mmoja wa watu tulioshuhudia fainali kule nchini Algeria, mimi nilikuwepo, roho iliniuma sana. Sasa nataka watu tena roho zisiume sana, angalau mwaka huu tuingie fainali klabu bingwa ili tuandike historia.
Pengine wewe kama mratibu wa Mwanza na mashabiki wa Yanga, ungependa nini kuambia wapenzi na mashabiki waliopo Mwanza lakini na nje ya Mwanza wanaokutazama kupitia Bwigane TV?
Mimi ambacho napenda kuambia, kitu cha kwanza kabisa na ni muhimu zaidi ni kujiandikisha wanachama. Inatakiwa tulipe kwanza ada, wale ambao ni wanachama halisi tulipe ada ili tuisaidie klabu yetu matumizi. Ukishajiunga wanachama utapata faida kubwa. Kwanza timu yako utakuwa unaichangia hela, sio kupiga kelele tu kumbini, oh sijui wa usajili, sijui wasajili, sijui wafanyaje, sijui ni lalamika hivyo ukiwa tayari umeshajiunga wewe ni mwanachama. Kujiunga mwanachama ni shilingi 29,000 tu. Hebu niwaombe ndugu zangu wana Yanga wajiunge kuanzia leo, wajiunge na klabu yao kwa shilingi 29,000 tu, tuisaidie klabu yetu. Na sisi ambao tulishajiunga tunadaiwa ada, sasa hivi ndio msimu umeshaanza, ulianza tarehe 1, kwa hiyo inatakiwa tulipe ada. Niwaombe ambao hawajalipa ada mpaka sasa hivi wanadaiwa sasa 48,000. Kama ukilipa mwaka jana basi unadaiwa shilingi 48,000, lakini kama ulilipa mwaka jana unadaiwa shilingi 24,000. Kwa hiyo niwaombe, sio wanayanga tu wa Mwanza, Tanzania nzima tujitahidi tuwape fadhila viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu wamejitahidi sana. Tuliomba sana kwamba Aziz Ki abaki, yaani tuliomba sana Diarra asiondoke, lakini haya yote rais pamoja na kamati yake tendaji kapambana na wamebaki. Kwa hiyo na sisi tumuonyeshe rais sasa kwamba sisi tunamuunga mkono, tumuunge kwa 29,000 tu. Unaona, kwa 29,000 na wale ambao tunadaiwa hadi 24,000, basi timu yetu ipate kuendelea na ipate kuwasumbua upande wa Gaza.
Kwa hiyo pengine kwa usajili huu, neno lako la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Washabiki wa Yanga mimi nawaambia tu watulie, wasubirie kupokea makombe, lakini waendelee kuwa na umoja na mshikamano kama ilivyo siku zote. Sio twende Mbeya tukute kule kuna matatizo, si twende Morogoro tukute kuna matatizo. Hapana, tunataka sisi tuwe kitu kimoja. Sawa, daima mbele nyuma mwiko.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa 24 25.
Asante sana. Mimi ni kushukuru mwenyekiti ama mratibu wa Yanga Mwanza mjini, lakini Ni kutoka Mwanza, mimi ni Atanas Kapina, Bwigane TV. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, kusubscribe, kulike, kushare na comment. Asante, mpaka wakati mwingine.